Jina langu ni Edwin Simiyu. Kwanza ni tahariri. Taifa limeafikia mengi mazuri na mabaya tangu kujinyakulia uhuru. Wakenya wamekuwa na umoja kwa kuungana, hasa wakati wa majanga na dharura. Lakini katika kipindi cha miaka ya hivi karibuni, maandamano, vurugu, vifo na majeruhi yamekuwa sehemu ya maisha ya kawaida ya wananchi. Yamegeuka kuwa chemichemi ya machozi, huzuni isiyo na kikomo. Tahariri nasema wakati umefika wa vijana, akina mama na wazee kugeuka. Kuna vilio vya kuumiza na uchungu, watu wamefiwa na wapendwa wao, mtoto, ndugu na jamaa. Mamia ya familia na maelfu wanaomboleza. Wengine wamejeruhiwa vibaya kwa risasi wakati wa maandamano. Inauma sana kuwa na jeraha lisilopona. Kikombe hiki cha vifo, mateso, taabu na matatizo kimekuwa kichungu mno. Ni lini kitaondolewa? Damu ya binadamu hainyweki. Mwaka jana watu 60 waliangamia kwenye maandamano. Mwaka huu mwezi jana watu 19 walifariki dunia. Jumatatu ya wiki jana mwezi huu ndio unaanza tu, watu 31 hawapo kwenye uso wa dunia. Vifo mpaka lini? Imetosha sasa. Enough is enough. Radio 47 inasema kuna watu wawili tu wasioweza kubadilika au kubadilisha mawazo: mpumbavu kuliko wote na mwenye hekima kuliko wote. Kenya daima ni imara, haki iwe ngao na mlinzi. Na ndiyo tahariri ya Radio 47.